Because somebody will not want me to have that. Huyu Bosskhan amenisambaratishia familia yangu hapa na chai za jaba. Akileta hapa akina Wajackoyah waongee bullshit kuhusu familia yangu. We Bosskhan, wachana na mimi. Wachana na mimi Bosskhan. If I kneel down for you and say a prayer for you, which I have never done, wachana na mimi. Mi siendangi kwa waganga.
Nyako, just
Siendangi kwa waganga. Hiyo fame ulikuwa unataka ushapata. Put it on na uende kabisa, wachana na mimi.
Wachana nao mama, wacha hasira mingi, hizo vitu hata kuna maana. Ni njaa tu watu wako nazo. Wachana nayo.
Ati if I don't stop bullying Bosskhan. Nimembully saa ngapi?
Mano to gari madhi kanye?
Ati if I don't stop bullying Bosskhan, they will come for me.
Ati
Nitaweka mtu.
Hiyo kizungu I will come for you no. Inakuanga rahisi kwa mdomo ya watu. Hey.
Hebu ona kitu inani threaten vile anakaa. Na naishi Iraq. Ona kitu inani threaten vile inakaa nani Charlotte. Na mimi ndio nilinegotiate hiyo kuongea kwao na Rozo. And what was the deal? The deal was for Bosskhan to nyonga Ati. Na alishindwa. Eh. Sasa mimi ndio utaninyonga na ninaishi Germany. Uko na akili kweli? Refugee, mkimbizi. Kama Ati ndiye alikushinda na Ati unaishi na Ati UK. Mimi ndio utaniweza? Wololo. Shutua watu hawakujui. You can do nothing. Niente.
Werigo nyathiwa makati ketnwa minda tuwamiel. Ichandri gi jok ma piny oserumo go. Wachana nazo. Hakuna hizo hakuna hizo dead on arrival. Hizo hakuna kitu hapo. Hata hakuna haja ya kuzungumzia. Wachana nazo mama. It will drain you for nothing. They just know how to trigger you. At the end of it, they know they can do nothing. Wanataka tu kukutrigger tu.
No, Charlotte, I had to address this girl. Mimi, I'm not naive.
No, you are
You cannot threaten me and I let you go. Vile amenithreaten hapo mpaka na jina za watoto wangu. Na akataja mtu amemtuma. By the way, she has done such a good job. Any letter that is going to come is going to be a
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ansaige za Afrika are the most useless ansaige in this country. Ati alinitukana mkundu, halafu akahe, aha. Andikeni hizo barua nazingojea. This is not the Nyako mlikuwa mnambully zile enzi. Sasa real name ya Mama Otis itanisaidia na nini? Kwani mimi nimekosa kazi ya kufanya? Ati nikamstaki ati ameweka address yangu online. Sina hiyo time. Akuje na ndege aninyonge mahali niko. Now that she has my address. Achukue ndege akuje afanye vile atafanya. Si nimemtukania wazazi. Now she can reach me. Me, I should waste my time. I'm going to look for her name. That girl is as useless as that her tiny mouth. I don't have time for her. She can go ranting until the end of time. I don't give a shit about her.
She's not important in my life. Oh. She can do what she gonna do. I don't give a fuck. Hiyo ni kesi. Napeleka wapi? Kwani sina kitu ya kufanya? Ati address. Wololo. We have important things here. Oh. Sio kukimbizana na polisi na watu. I don't have that time. Miss B, huyo ni msichana anaishi Ausland. Total waste of time kumstaki. Anything. See, that is why they have used her to post the address. Si hata kuma walituma Uganda. Eh? Si hata kuma walituma Uganda ndio ikafika tena dunia mzima. And they think they can use the same tactic all the time. They succeeded ile time. This time hawa succeed. Alafu si unaona guys, kama mumechunguza wamejaribu kurevive hiyo story ya Kinembe. Wapi? Address walitoa wapi? Guys, amkumbuki ule Deno aliniibia akinitumia vitu za FedEx na nikirudisha watu wa FedEx na hizo vitu. Guys, I am not suing anybody because I don't care who have my address and who don't have my address. I don't care. I don't care. Do panguzeni nayo mkundu. I was just minding my business today. But somebody felt the need of me talking about him. Somebody felt the need of me talking about him, eh? Hii ni gani sasa? Mama Keutis, nishatumiwa mpaka jina yako. Yvonne Mirimu. Yvonne Mirimu. Yaani umetumiwa M-Pesa ikaleta jina yako real. Wolololo. Kenya for you. Ndio hiyo jina yake. Yvonne Mirimu. Yaani unastaki mtu na wewe huwezi kujiprotect. Huwezi kujiprotect. Chunga usirudi Kenya na hii namba ya Safaricom. Chunga sana. The way you harass people here. Chunga sana usirudi Kenya na hii namba. Make sure umechange namba yako. Juu Kenya naye ni kubaya. Kenya kwa ground. Aha. Unaniharass na wewe hujajiprotect. Me, I even thought she has protected herself. Ako Iraq kwa Waarabu. Ndio kwa maana ako na roho chafu hivyo kama Waarabu wenyewe. Anaitwa Mirima. Eh? Hebu nitumie hiyo namba yake ya Safaricom niweke hapa hapa tumsalimie kidogo. Nitumie hiyo namba yake ya Safaricom Tumsalimie kidogo. Kwanza hiyo namba naenda kuifunga. That's the first thing I'm gonna do tomorrow in the morning. I'm going to make sure I will frustrate you. Raundi umecheza na mbaya. Mi nilitoka kwa hizi maujinga. Hebu nitumie hiyo namba yake ya Safaricom. That's the first thing I'm going to do tomorrow in the morning. No, don't report the number. I know what I will do with the number. Don't report. Msireport. I'll make sure that number is permanently closed. Namba yake ndiyo hii hapa. Namba yake ni 075 488 0192. Umekuja sana msichana mdogo. Andikeni namba yake. Mko watu wangapi hapa? 1000 people. Namba yake ni 0754 880192 and I'm going to block the number. Kesho akiamka atapata hiyo namba iko blocked. Nitakupeleka na mtaratara au utapenda. Unaniharass kama nani wewe? Eh, ni Safaricom. 0754880192. Anajiita what's her name again? Anajiita Yvonne Mirimu, ndio hiyo na jina yake. Calling my children with your dirty mouth. Ndio hiyo jina yake. Hiyo namba kesho ukiamka asubuhi, the number is going to be blocked. Hivi vile umeanza kuniharass, kaende kaende. Utakuwa unaifungua inafungwa, unaifungua inafungwa. Ni Airtel. I don't know. Me, I don't know Airtel or Safaricom, I don't know. Kwani mmeicall? Unakuja hapa na mdomo yako inanuka kama kuma, kama kuma ya mamako kuniharass. Enda ukaoshe mdomo guok. This girl, she hates me with a passion. Hata sijui nilimfanyianga nini. Ukisikia akirant na jina yangu na anaambia mtu shikilia hapo hapo, usiachilie. This girl called me my daughter. Love and light, fix her for me. Fix her for me. I'm tired. What is her name? Anaitwa Yvonne Me. Anybody working with Airtel here? Do me a favor. Sitaki ujinga. Mtu ananiharass na hata simjui. Anajiita Yvonne Mirimu. Anaitwa Yvonne Mirimu. And this is what she has posted about me. This is what she has posted about me.
Na dakika 15. Mimi ni mtu tu wa kupeana chai, sina ubaya. Nimeweza kupokea address ya Nyako, nimeweza kupokea address ya Robin, nimeweza kupokea address ya girlfriend ya Robin, nimeweza kupokea address ya kule hawa watoto wawili wanasoma, that is Sarah and Mikhail, na nimeweza kuambiwa ya kwamba nipeane hizi vitu kwa Bosskhan. If you are not going to stop to bully Bosskhan on this app, they are coming for you, Nyako. Mimi sina ubaya, mimi tu ni mwananchi wa kawaida, mumbea tu wa kawaida. Tafadhali mnapogongana
Nyako ni kuma ya mamako, unanitaja? Nyako ni kuma ya mamako ama ni mkundu ya babako haijanyolewa na kukalia kuma ya mamako. Who is Bosskhan? Hiyo ni takataka ya wapi? Hiyo ni nugu ya wapi? Hati they are coming for you to do what? That guy looks like a woman. I don't admire him. Siwezi penda hata mahusiano na mtu kama huyo. Huyo ni mganga, akagangue watu wanamjua. Who is Bosskhan? But if you don't stop, if I don't stop what? Chukua hiyo address umuingizie Bosskhan kwa mkundu yake, afanye vile atafanya. Na mchukue hii video mtume mali mtatuma. Chukua hiyo address uingize ndani ya mkundu ya Bosskhan. Isipotosha kwa mkundu ya Bosskhan, aingize kwa mkundu za wale mabibi zake aliwatoa kafara. Sawa, thank you. That is a hired goon to harass me. And if you don't stop, I will post. If you don't stop, I will post. Post kwa mkundu ya mamako guok. I was just minding my business, guys. D, thank you. I was just minding my business, doing my own shit. Mimi watu wameniharass tangu jadi, tangu Facebook. Hii ndio mtaweza. Sasa hii nimekuwa mzee hata nikiargue na watu online. Kwanza ile bullying ya 2023 ndio ilikuwa mbaya. Bullying ya 20, mnajua niko na address ya watu wangapi kwa hii platform? I have no time harassing people with letters. Niko na address ya watu wengi hapa wananitukananga, I don't care. Address ni kitu ya kuringia mtu ati niko nayo address ya mtu, si upike ukule. If I stood the time 2023, guys, hakuna bullying mnaweza fanya kwangu. Kwanza ile ya kuma ndio ilikuwa worse. Ya kuma ndio ilikuwa worse. Hakuna bullying imekuwa worse kama ya kuma kwa hii app. Karibu nimekufa, karibu nizirai. Ati mumerudi tena with this thing of address, address, address. Ati tumejua address. Simulete mapya yawa. We are tired. Leteni hata mtu na bunduki hapa kwa mlango ni shoot. We are tired. Guys, Germany is the safest country in the world. Na mi mali ninakaa, mi naishi kwa homes. I live in the homes. You cannot even come at my gate. I live in a gated area.
Is the safest country. Hapa sio kama US, mtu atasimama mbele ya mlango yako usiku akushoot. You can't try that here. Impossible. So if any one of you is telling me they can harass me with letters, nataka muandike hizo barua hata watu 1 million na muzitume. Me, I'm not a criminal in Germany. I have my faults here and there, hizi vitu ndogo ndogo, but I'm not a criminal in this country. Hizo barua zote mliniandikia 2023 hakuna mali zilienda. Zote zilitupwa kwa takataka. Mara mimi ni human trafficker, mara sijui nina con watu online, mara sijui nimefanya nini, mara. You wrote too many letters that wasted my energy. This time you write letter, natumiwa, naweka kwa takataka. Nijikute naongelelea barua hapa online, ati barua imeingia. Ha. Unapatia msee relevance na huwa hakutaji. Huyo huwa nitaji, huyo uniongelelea kwa umbali. Huyo ameniongelelea almost 2 good years. Kama anitaji. Kwani ujuangi anaongeanga kwa mafumbo? Ananiaddressingi kwa mafumbo. Hata heri hivyo ananiongelelea kwa mafumbo, asinitaje. Na Bosca nikufikie, do your worst. Sawa? You did your worst already, ulinisambaratishia familia yangu. Wewe mchawi, do your worst. Sawa? Do your worst. Unani threaten, nitaona. Nitaona mkunduo. Nitaona kumanina zako. Do your worst. Bring it on. Sisi wa Kenya ndio tunakufeed. Without us, no food. How about that? Do your worst. Mkimbizi, outsider. Trying so hard to be a Kenyan. You cannot even appear on our newspapers. You cannot appear on Tuko. We cannot even talk about you on our streets in Kenya because you don't appear anywhere in our blogs. You are not a Kenyan. Try so hard though. Nimesema, chukua hii video upeleke polisi. You are not a Kenyan. You are a refugee in the UK with a fake name. Take this one to the police. Carlos. We are coming for you. Ulinizaa, you are coming for me. Ati unatuma watu msitaje majina. I have handsome children. Don't touch my kids. Me, I have seen your children, eh? I have seen your children, so don't try me. I have very beautiful children. Don't try me. Mi nishaona watoto wako. Unajua kuna watu huona watoto wa mtu wanasikia uchungu. Don't My children, eh? Umezaa, uko na watoto. Don't try my kids. Leave my kids out of your mouth. Deal with me. Brian, Brian unatakaje? Sema. Halo?
Hello.
Yeah.
Niaje?
Poa.
Uko poa?
Unatakaje?
Uko poa? Sun gift kitu hapo.
Nikufanye?
Sun gift. Gift kitu hapo.
Lundomero. So guys, si ni hivyo. Guys, si ni hivyo. Nendeni mkaripoti hii post, address yangu imepostiwa. It will be deleted by TikTok. We, Charlotte uko hapa? Charlotte, request again kama bado uko hapa. Kumbe Charlotte alinitumia message. Charlotte. Charlotte alikuwa hapa guys, mi sikumuona.
Hello?
Yeah, ulikuwa hapa kwa live yangu?
Eh, but imeshapita hiyo point nilikuwa nataka kusema.
Panda tu.
Okay.
Sikuona hiyo WhatsApp yako. Ndio nimeangalia simu sahi.
Jetzt nicht zu 100%, aber ich meine, es wäre A.
Sema Charlotte.
Ich bin jetzt falsch liegen, würde mir hoffentlich nicht
Sasa mama,
Hi.
Don't worry, hizo ni debe tupu because if they want to know Germany, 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 let somebody ajaribu tu kuguza watoto. Nasikia hiyo kwa hiyo video ati ye niko na sijui what sijui, ajaribu tu afanye tu ujinga zote, lakini asijaribu kuguza watoto. Unajua hiyo ndio kitu watu wajui. Germany is different even from any other country.
Kama sisi wazazi ndio tunashikwa juu ya watoto.
So
Sasa stranger ndiye atashika mtoto wako.
Hizo madrama za TikTok wa aongee tu, aongee kila kitu, lakini hata kutaja tu hizo jina za watoto vile anazitaja,
I have the video.
Alafu baadaye watakuja kukulia hapa oh, ilikuwa ikarudi. Na kuna vitu zingine watu wanajitakia tu, kuna vitu zingine watu wanajitakia tu. Mtoto ya mtu unaenda kufuatia nini?
Mi Boscan has been harassing me here the longest chini ya maji. This time at least amejitokeza, ametumana na amefanya vizuri and I want him to do his worst, Charlotte.
Mimi kwanza hivyo nimesikia sijui niko na nini, mimi hapo ndio nangoja watoe tu ama waguse tu hao watoto. Wakikugusa wagusena na nyinyi huko mnaguzana. Aguse tu mtoto kamoja tu hata katalulu. Oh Jesus Christ. Oops.
Kama sisi ndio tunaharasiwa hapa na hao watoto guys.
Ajaribu.
Watoto, you cannot touch Children in this country.
Ajaribu.
It's not allowed.
Kuna mali zingine hata majini anaogopa hawezi ingia. Kuna vitu zingine hata majini hawezi nusa. Ajaribu kugusa mtoto wa Mjerumani.
Ajaribu tu, ujaribu tu hata kufanya tu hizo jinga zako, unaandikia mtoto barua ama message, umepata namba ya mtoto. That is the end of you. Alafu mwenye anatumwa ni mtu hata hana maisha. Anyway, Nyako, kuna vitu zingine hata unakanyaga tu. Sasa ona huyu mwenye anaongea kuhusu hizo nini.
No, the girl, she posted that video first, nikatumiwa, and I'm like, this girl, she has been trolling me the longest. Wamejaribu kufufua hiyo story ya Kinembe, wameona hata sishughuliki. They have been working so hard to get me talking and I am not talking. Sasa ona mali direction wameelekea.
Walijua,
They are going for my children as who?
Walijua wakiguza watoto hapo ndio utaongea.
They are going for my kids. Bosskhan anaweza endea watoto wangu kama nani?
Na harassment hata ya watoto hata in Kenya. Hey, hey. Lakini kukosa kuenda shule ni kitu mbaya.
By the way, hata mimi niko na full names za Bosskhan hapa. Not his real names, majina amechukua nayo asylum huko UK. Hata sisi we can get your address. Usitushtue sana that you are above the law. Peter Sylvester Carlos. Anybody living in the UK, ebu ulizeni Peter Sylvester Carlos address yake iko wapi? Kaende kaende, kwani ni kesho? We have your names zenye umechukua nayo asylum in the UK. Si ulinitumianga M-Pesa?
Kwani
You sent me money with your asylum names.
hiyo jina ya
Kwa hivyo hizi jina nilitumiwa ndio hizo Peter Carlos.
Hiyo jina Hiyo Carlos, this criminal man ndio alitumianga jina.
Ati ananishtua, ati anataka kuniharass. Refugee aniharass, refugee. Mtu amefungiwa. Na kwanza nasikia Bosskhan ni criminal. Bring your criminal here. Uniharass. Mimi ni wa kwenu. Unaniharass kama nani? We ibia wa Kenya polepole, wachana na mimi. Ibia wa Kenya, wazike kabisa makaburini vile utawazika. Hainihusu. I'm not part of that shit. Mimi ulishanizika ukanimaliza. Endelea na safari. Guok. Ati I stop. I stop where? Who are you? Who the hell do you think you are? Peleka hiyo ujinga yako huko Instagram. Piece of shit.
Werigo jaber, wachana nazo. Mimi hapo kwa watoto ndio imenigusa, but I think hiyo ni clout tu. Hata vile anazisema niko na sijui na what. Koro wadhi go nam duster ati yako.
Sasa address gani ya Robin na Robin anaishi na mimi hapa?
Hapo sasa address ya girlfriend gani?
Robin si anaishi hapa.
Ndio maana Ndio maana nakwambia hizo vitu hata hakuna nini.
Official.
Hata hana hizo address, ni vitu tu anaongelelea.
Ana address gani?
Sasa akisema ako na address ya Robin.
Charlotte, it doesn't matter. You can have anybody's address in Germany, but you can do nothing to those people. Germany is the most secure country in the world.
And if they have those address, so what? So
The worst you can do when you have somebody's address is to write to them a letter. That's it. Nothing much.
And the letter all if you open the letter is what you will know what is inside the letter.
Unaweza chukua hiyo barua ukaitupa kwa takataka.
Ukaitupe kwa takataka.
Kwani lazima usome? Eh?
Hiyo hata isikusumbue. What will they do with the address? Address, address. Eh? Koro wadhi wago nam duster ni ji nigi address. Wadhi wago nam duster na motowo. Ni un gi address. Kwani nyako uso njaga?
Nanego ng'ato.
Nonego
Nanego ng'ato. Mi uza drugs.
Ma joma osenego kata mondegi to pod ngima pod wuoyo.
I cannot be peaceful.
Because somebody will not want me to have that. Huyu Bosskhan amenisambaratishia familia yangu hapa na chai za jaba. Akileta hapa akina Wajackoyah waonge bullshit kuhusu familia yangu. We Bosskhan, wachana na mimi. Wachana na mimi Bosskhan. If I kneel down for you and say a prayer for you, which I have never done, wachana na mimi. Mi siendangi kwa waganga.
Nyako, just calm down.
Siendangi kwa waganga. Hiyo fame ulikuwa unataka ushapata. Put it on na uende kabisa. Wachana na mimi.
Wachana nao mama, wacha hasira mingi, hizo vitu hata kuna maana. Ni njaa tu watu wako nazo. Wachana nayo.
At if I don't stop bullying Bosskhan. Nimembully saa ngapi?
Mano to gari madhi kanye?
At if I don't stop bullying Bosskhan, they will come for me.
At
Nitaweka mtu.
Hiyo kisungu I will come for you no. Inakuanga rahisi kwa mdomo ya watu. Hey.
Hebu ona kitu inani threaten vile anakaa. Na naishi Iraq. Ona kitu inani threaten vile inakaa nani Charlotte. Yani they have reduced me to this. Bosskhan has reduced me to this.
Azuka ni saa 2:15. Mimi ni mtu tu wa kupeana chai, sina ubaya.
Angalia.
Nimeweza kupokea address ya Nyako.
Sasa ona kitu inani harass from the other end of the world.
Giuma chalo buombo olik tiga. Ume.
Mdomo yake inakaa kama kuma yangu.
Inakaa kama ile mabao ya uliktiga. Iseneno liktiga ni kaka ume chalo buombo liktiga. Kwani ni kesho?
Hey, hii TikTok si mko na jokes. Na mnienang'anyako tu ndio wakubuliwa. Mimi ndio naweza kuwa bullied. Chukueni hiyo kuma mkaeka huko kwa billboard Jomo Kenyatta. Wazungu wajue vile Waafrika wako na vinembe refu refu. Mwache kunipigia hapa kelele. Sasa kuma iko na mpaka mandugu zangu. Si mweke huko kwa billboard. Ni nini? Hey. So Charlotte, that is the latest news. Bosskhan is threatening me using watoto wa Gulf vile ni nyamaze, nisipo nyamaza he will. Bosskhan, kama kushika ati ilikushinda mimi na Rozo, that is how you knew Rozo. Mimi ndio nilikutafuta eh? Uweke ati kisu ya mkundu huko UK na ukashindwa. Mimi ndio utanishika Bosskhan? Sio ndio kazi ilifanya mkakuwa marafiki na Rozo? You were supposed to act on ati. Si hiyo ndio biashara tulikuwa nayo kati yangu mi wewe mimi na Rozo. Kama kushika ati na ati anaishi UK ili kushinda, mimi ndio utaniweza? Mtu amepewa kazi afanye kazi ya UK ameshindwa, ya Germany ndio ataweza? Wewe unashtua nani wewe? Shtua watu hawakujui bana. We gave you work na ukashindwa. Unyonge ati na ulishindwa. Wewe unaniambia nini hapa? Na ukalipwa na Lions 10 na story ikaisha. Utaniambia nini wewe? Ati anajua alifaa kunyongwa na BK. Not BK, Sylvester Carlos. Does Ati know Bosskhan alifaa kumnyonga? Ati unani threaten? Kuna akili kweli? Mtu amekuwekea chakula kwa meza. Are you for real?
Werigo. Wachana nazo mama. Hiyo imetosha.
Kwani ni biashara gani ilifanya Bosskhan akajua Rozo? Na mimi ndio nilinegotiate hiyo kuongea kwao na Rozo.
And what was the deal? The deal was for Boscan to nyonga Ati. Na alishindwa. Eh. Sasa mimi ndio utaninyonga na ninaishi Germany. Uko na akili kweli, refugee, mkimbizi? Kama Ati ndiye alikushinda na Ati unaishi na Ati UK. Mimi ndio utaniweza? Wololo. Shutua watu hawakujui. You can do nothing. Niente.
Werigo nyathiwa makati ketnwa minda tuamie. Ichandri gi jok ma piny oserumo go. Wachana nazo. Hakuna hizo hizo hakuna hizo dead on arrival. Hizo hakuna kitu hapo. Hata hakuna haja ya kuzungumzia. Wachana nazo mama. It will drain you for nothing. They just know how to trigger you. At the end of it they know they can do nothing. Unataka tu kukutrigger tu.
No, Charlotte, I had to address this girl. Mimi, I'm not naive.
No, you are not.
You cannot threaten me and I let you go. Vile ameni threaten hapo mpaka na jina za watoto wangu. Na akataja mtu amemtuma. By the way, she has done such a good job. Any letter that is going to come is going to be huyo Boscan. Na siendi kuisoma, nitapanguza nayo matako. Eh, ningenyamaza. Si walikuwa wanani threaten ndio ninyamaze. Kwanza huyu msichana amesema you cannot joke with my parents, na ndio nimemtukania mamake na babake, afanye vile atafanya. Mtoto mdogo ananithreaten kama nani? Mi namjua, nilimkosea wapi ananithreaten? Do we know each other? Ananithreaten kama nani? Alafu ndio utasikia wamefungua live usiku ati ameogopa, hajajibu. No, Charlotte, the things people did to me in 2023 is not coming back. That was enough.
Yeah.
That was too much. Na ni nini watu unifuatafuata? Nifuatafuata. I cannot have my peace.
But that lady, I think she's not normal. Hayuko tu sawa huyu msichana. Gi machalo buombo lipstick. Hayuko sawa.
Boscan, cheza hiyo muziki. Bring it on. Mi nitaambia polisi kwanza, mi I know you because ulifaa kuua mtu hapo UK na ni Ati. You were hired by Rozo uue Ati. Hapo ndio nilikujulia. Bring it on. You want to nini? Unataka kuharibu your asylum in the UK. Nitakusaidia. Mimi sikufukuzwa Kenya. I was not chased away from my country. See, that was the deal. Si alikuwa hired auwe Ati.
What?
Eh? Yes. That is why Rozo started talking to Boscan. We were on a three-way call. Mi naweza danganya kitu kama hiyo? Itanisaidia na nini? Si ndio ghafla bin vu akapotea na Rozo. Ikawa siwezi mfikia Rozo. I must pass through him to get to Rozo.
TikTok. Mimi hapo kwa watoto ndiyo imeniguza. Otherwise wacheze tu vile wanachezanga, lakini hapo kwa watoto wasijaribu.
You will put yourself in trouble too. Yes, I'm ready. I'm ready to be in that trouble. That is why I am not afraid. I'm not afraid. I want Bosskhan to bring it on. Auwe watoto wangu hivyo vile amesema. Anatarget mpaka girlfriend ya mtoto wangu. Huyu ni mwanaume aina gani? Hauna huruma. Unatoka kutoa watoto wangu kafara vile ulitoa bibi yako. Hauna haya. Na mimi niko na picha za watoto wako pia. You posted your children, eh? Niko na picha ya watoto wako hapa. Mwingine ako na masikio zinakaa hivi. Just to remind you that I have them. Huyo mkubwa ako na masikio zinakaa hivi. Come for my children. Don't talk about my kids.
Just relax. Umeshawaambia, wachana nazo.
Huyu mwanaume unajua ameniara sana hapa chini ya maji. With a group of women hapa. Hata hiyo kutolewa kinembe ilikuwa Christmas to him. Charlotte, mimi nilikuwa na celebrate kukuwa friend ya Prince Indah leo.
Sio ndio mimi nilikuacha ukidance hapo ukitupikia nini?
I was very happy today.
Mpaka nilikuwa
Ghafla binvu boom.
hata nilikuwa nataka nikutext ati nikikuja unipikie hiyo nini?
Address. Address.
Hiyo chakula unapika.
Nini?
Ile ulikuwa hey,
Hii food. Na ujue nimeikula peke yangu. I wish Biema was here.
Sasa kurudi kuangalia hiyo chakula imefika wapi? Ah ah. Kwani watu walisaa toka kwa kupika, tuko kwa another world. Hii TikTok can change in 2 seconds.
Hajawahi tambulika hata kwa Tuko. Kwani yeye ni Mkenya? Andikwe kwa Tuko. Kwani Wakenya ni wapotevu hivyo mpaka wanaandika watu watujui wametoka wapi kwa blogs zetu?
Tuko awandikingi watu wa kutoka nje.
We don't write outsiders on our blogs. Hata afadhali waandike Geoffrey na hizo maujinga zake. You can never be a Kenyan. Come rain, come sunshine. You can never be a Kenyan. You will never be a Kenyan.
Tuko is a blogger, Tuko is not a
We chukua pesa za Wakenya ufanye nayo biashara Dubai. I hear you have a chain of businesses and I am not part of your business. Juu mimi hautaniua na watoto wangu, na wewe ni refugee. You cannot even travel. Charo Charlotte, hivi ndio watu wao wananichokoza.
But hata huyu msichana au sure Bosskhan amemtuma.
I don't care.
Yeah. So kuna tu watu tu hapa,
So long as jina yake imekuwa mentioned hapo, I don't care.
kuna watu wengine wako tu hapa wana connect, nikiconnect hii na hii watanipatia hiyo fame.
Charlotte, hapa kwa TikTok there is a group of people that are destined to bully me to death. And it is a big group. And Bosskhan is one of them. Ukae ukijua hivyo. I'm not blind. I can see.
Pole.
Kuna watu kazi yao ni we bully Nyako to death, but my aura is too strong. They can't.
Mungu ndiye anajua siku yako.
Ati wanakuja kuniambia ati we are our address. So utakuja na bunduki unishoot nikilala ama nini? You cannot even reach where I stay. You can't. Nani atakufungulia mlango?
Angetangaza kuna pin yako ya bank. Afadhali.
Watutangazie.
Wamenireport I am doing black job or I'm taking pesa za serikali. Si hizo ndio vitu walikwanga wanatumia kunithreaten. Mara sijui nimeacha watoto peke yao, mara sijui nachukua pesa za serikali, mara sijui nimefanya nini, mara waanze na hizo maujinga tena. This time is going to be different. Sina time ya mtu.
Sio wanajua hakuna vile watatupata. Sasa hapo kwa address na nadhani wewe unaogopa. Unaogopa kwani ulikuwa umejificha?
Charlotte, penye ninanegonga nijifiche. Juzi nimeenda na watu supermarket. They were just not keen to read the name of the village I'm staying. Juzi si tumeenda supermarket guys. Nilienda kurudisha machupu.
Kwani ulikuwa unajificha? Huko kwa unajificha.
Si ndio nashindwa.
Nipo ndo ninga, ulikuwa unajificha nani?
Na tukaenda kwa parking place wakachukua kensation za magari, wakaniambia now we know the location. Nikawaambia kwani mimi ni criminal? Kwani mimi ni criminal?
Mwenye anajificha hawezi kaa kwa social media juu hata hizo nini hizo photos tuna post can tell your location, that photo alone. Siju, si leo ndio nilikuuliza kwani fulani anaishi mahali fulani, si photo yake ndio ilinionyesha anakaa huko.
Wacha hata photo, hata nyumba yako tu mtu ana Google unakaa wapi.
Siku hizi ni mtu kama unataka kujificha utoki public. Bora tu usaweka picha yako kwa public. Unless
Kuna kitu inaitwa nini? Google. Google can locate anything guys. Your background.
mimi mtu yoyote akiweka picha hapa, mimi simu yangu nikiangalia, nikienda kwa post
Anything. You just take that photo and put it in Google. Inakuskania huyu mtu wako wapi.
inaniambia hii mtu ako karibu na hii kitu. Inaleta. Sio kitu ya kunini ati bado mtu anakuja anasema nimepata hii, nimepata hii. The only kitu huwezi jua is the number, the exact address number fulani. But kama mtu anatoka mahali fulani, hiyo photo inakuletea.
Aya, narudia. Bosskhan, chukua hiyo address uingize kwa mkundu za wale wanawake wako uliwatoa kafara. Now take that information where you want to take it. Mnatafuta war, ndio hiyo ninawapatia. Huyu Bosskhan anatukanwa hapa kila siku na watu. Yangu ndio special, ati unanithreaten kumamamako wewe. Wachana na mimi. Kolosi anatukana huyu Bosskhan kila siku hapa. Hata amemtengenezea video, amepost. Sijawahi sikia akijibu. I am the target of all the bullshit on this app. Mtanikoma.
Hato kata gidwa negi to nyiresa katho jowadu. Mimi uliniokoa karibu niende. Kidogo tu nipite. Giwe na ijowadu. Hey, guys, hii maneno ya check on your friends. Do it. Nyako jana aliniokoa kidogo tu niende. Mimi hapo sahii napanua mdomo kama mende.
Charlotte was very sick yesterday.
Check on your friends, guys. God sent Nyako to come and check on me. Na kidogo tu niende. Na huwezi amini sahii nararua maneno hapa.
Naka. Yaani zamani ningesikia ati mtu ako na address yangu. Hey, ningetetemeka. Sai, bring it on. Bring it on. Ati uko na address. So nikufe juu uko na address.
Chukua hiyo address uingize kwa mkundu guok. Jaribu kunithreaten tena.
Ati girlfriend ya Robin. Sasa girlfriend ya Robin anaingililia wapi hapo? Mago onge. Mago gik maonge. Dead on arrival.
Au kasi alikuwa hapa? Au ka was here?
Ah, ulimpigia?
No, alifly hapa kwangu.
Ama na fly na ako kwa bed. Unajua simu ndiyo inaweza fly. Utampigia?
Na kama penzi
Ato kati idwa kama na kainda kucha. Ne budho ber kainda kama ne wantie cha.
I think somebody felt bad that mimi ni rafiki ya Inda. It's not normal.
Then kato gi trigger gi gidwa ni gi your mind. Yeah, they wanted to switch your mind from that. And it was so nice. Ilikuwa tamu sana. Eh, ya giwena ijowadu. Nyo ya kadho. Eh. Auka is sick. Auka is so sick. Auka is sick. Presida atampigia. Presida ako na namba yake. Na unajua hawa watu wa nini, watu wengine pia wako na namba yenye wenyewe ndio wana ku contact, na ukijaribu kuwa contact you can't get them.
Hmm?
Kuna namba zingine watu ndio wana ku contact you cannot reach them.
Sawa, you guys, ni hivyo. Ni hivyo, mulikuwa munafikiri ati mutanikimbiza sijui watu. Bring it on baby, I am ready for you. Bring it on. Bora msiguze watoto wangu, mi niko tu sawa. Deal with me, me as Atieno. Bring it on. Good night tini guys. Nendeni mkakunywe chai ya mjinga, chai ya refugee, na mtume huko gift aweze kujenga mansion, asitoke TikTok kabla hajajenga vitu anajenga kwao.
Lakini siku hizi dunia imechange.
Charlotte, koro kadine ging'e wach cha, wach mana wacho ni cha.
Eh. Eh.
Hey.
Eh. Hey. Hey. Hey.
Awaji.
Eh. Eh.
Ni ng'ato wachnegi awacha.
Eh. De wabedo gi liel.
Guys, hamwezi kuni let down bana. I grew up. I grew some balls.
Ai, donge nitie gik moko ma ji eh, ya Mungu ni mingi. Ai, sani dewa mana gi liel. Jomoko de koro ikwadho akwadha mimedo muya. Kuna tu Mungu alimpangia kila mtu, kila mtu ako na bahati yake. Huwezi kulalia ya wenzako mgongoni wazi. Huwezi.
Oh my goodness. Charlotte, ok walor budho. Niende nikaoge.
To koro ilore kikuyo manade?
Ana kuyo. An Atieno.
Ilore gi gine gi
Charlotte, an kama nakuye ilikuwa ni shelter. Pok nakuye kaka nakuyo e shelter. Madwa tho.
Eh. Juzi I was going through the Google Photos nikapata zile za Berlin. Eh.
Shelter almost took me out.
And you
If I stood that, yani guys, hakuna kitu mnaweza kunifanyia kwa hii app. There are two things I went through that has shaped who I am today. Kuanikwa kinembe
na shelter.
Na shelter. Hizo vitu you can't threaten Nyako in any way. You can't.
Yeah, Nyako is blessed. Hamkusikia vile yule mama alikuwa anasema? Okay, wengi wenu hawasikii Kijaluo, lakini mkiwa na hizi simu mzuri inaweza translate direct kwa lugha yenye unataka. Nendeni kwa page ya Presda hapo, mtasikia vile huyu mama anaongea. Hizo bloggers hawezi pata, hawezi post. Abeba baby, sijui Abeba baby. Hizo blog hizo. Nyako is blessed.
Charlotte, shuka, shuka.
Sawa sawa mama. Haya. Umecheka at least, hiyo ni poa.
Mi niko sawa bana. I'm good. I'm waiting for the letters. Bring them coming.
Ah, hey, hey.
Ati barua. Hiyo ni kitu ya kushtua nayo, mko na akili kweli?
Kwani ulikuwa unatafutwa?
Kwani nilikuwa nimeenda underground?
Kwanza hizo address umepata, maybe you are not sure. Ebu kuja kwa inbox yangu nikupatie ile ya uhakika.
Charlotte, I can even remove my address tomorrow and take it somewhere else, and there's nothing they can do about it.
No, you are not hiding. You are not hiding. Any letter yenye you are not expecting ufungui. Kama imetoka kwa government utaona rubber stamp from the government.
Naweka kwa takataka.
Punct.
Mi siku hizi sipati barua. The only letter I get siku hizi ni ya auka, ya insurance Only.
Ya insurance. Yeah, when you are not in the government hakuna hizo
Either than that, mi hakuna barua mi upata.
So hakuna address una change kwani ulikuwa umeiba mtoto ya mtu? Kwani Mkael mtoto wa mtu umeiba? Kuna kitu ya mtu umeiba.
So guys, Charlotte, shuka.
Haya, sawa sawa mama. Baadaye baadaye.
Good night.
Good night.
Gute Nacht everybody. Gute Nacht.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.